Unajua nini mdau wangu eh? Usikae na ukaanza kulinganisha mimi na mafundi wako ambao hawawakizi vigezo vyangu. Sasa nataka leo umuulize fundi wako au umtumie video hii, umuulize anafanya kama tunavyofanya sisi. Nilionyesha video hapo tukiwa tunaipiga puti na sasa hivi inapigwa na msasa ili tuupate huu usmooth unauona. Umeona huu smooth huu? Maana yake sehemu ambazo zimechomelewa zile huwezi kuziona tena kwa sababu ushakula puti na sasa hivi inapigwa msasa. Kwa hiyo huu mlango utofauti na watu wengine ni kwamba unavyoenda kukaa kwenye mlango wako, yani unakuwa hauna makunyanzi, unakuwa ni kitu fulani smooth kama mbao. Yani mtu akija anajua ni mbao, lakini ni mlango wa chuma. Huu ndio utofauti wetu sisi na fundi wako ambaye atakwambia milango hiyo bwana Mr. House ana gharama. Alafu ukija kulinganisha gharama ya mimi ninayokupa ya kwenye huu mlango, ukaja ukakompea na kuweka mlango wa grill kwa maana ya geti na wa mbao, bado huu utakuwa uko chini na bado utakuwa kuna pesa unaiokoa nyingi sana. Umeona? Lakini maandalizi tangu jana ni zoezi la puti, umeona bwana, na msasa. Na ndio maana nasema mvua inaponyesha tunaathirika sana, kwa sababu hii milango ina process. Mimi kazi yangu ya chuma inakuwaga ina process ndefu. Haya mazoezi yote yanataka jua, yanataka sehemu ambayo hamna maji. Umeona bwana? Yaani kama tunapaka rangi kwenye gari. Hii ni mithili ya rangi ya gari. Mafundi wa bodi wa gari wananielewa nikisema hivi. Kwa hiyo tuna oda hii hapa ambayo na kila siku naielezea, ni milango ambayo inaondoka. Ikitoka hii itakuja kuna milango inaenda Kongo, tutaanza kuitengeneza. Ndugu zangu wa Kongomani, hii milango tunawasafirishia mpaka huko Zanzibar. Milango inakuja Zanzibar. Do wamekuwa wanaathirika sana na ile milango yao ya Zanzibar, pesa imekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza badala ya ile ukatumia Zanzibar do hii hapa ya chuma. Kwa hiyo mlioko Zanzibar, tuna model ya Zanzibar do hiyo hapo, ni the same kabisa na Zanzibar do. Kwa hiyo ni vitu vile vile. Abdalla kumwita Dula, umeona mambo, decoration ya ua ndo lile lile. Kwa hiyo ukwame wewe mwenyewe tu. Lakini pia wakazi wa Dar es Salaam ambao mnapenda Zanzibar do, hii ni misri ya Zanzibar do hii vile vile, na rangi yake tukipiga inakuwa rangi ya mbao. Kwa hiyo ni ile ile, yani hakuna utofauti. Umeona mambo haya? Mchakato ndo huo. Process ya siku mbili, msasa plus puti, siku mbili kuweka ubora wa milango yetu na kuwa smooth na kuifanya iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mdau wangu kuhakikisha unafanya kazi na Mr. House Decoration. Kwa hiyo inshallah fundi hapa amenithibitishia kwamba kesho kama jua litatoka kama hivi ambavyo lilivyotoka leo, basi kesho tutaanza kupulizia rangi. Kesho ni kazi ya red oxide. Kesho kutwa tutapulizia rangi yake. Mpaka hapo nadhani nimemaliza. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.